Sayyidina Abubakar as-Siddiq, jina lake anaitwa Abdullah, baba yake anaitwa kama mimi Uthman. Huyo mzee Abi Quhafa anaitwa Uthman. Kwa hiyo Abdullah ibn Uthman maana yake Abubakar ni Siddiq huyo.
Allah
Sayyidina Abubakar baba yake ni sahaba wa Mtume Muhammad,
sallallahu alaihi wasallam.
lakini pia mama yake Ummul Khair ni sahabia wa Mtume Muhammad, na yeye mwenyewe ni sahaba na kipenzi chake Mtume Muhammad. Lakini pia hata watoto wake Sayyidina Abubakar ni masahaba wa Mtume Muhammad, na mpaka wajukuu zake pia ni masahaba wa Mtume Muhammad. Anaye binti yake dada yake na Aisha katika mama mwingine anaitwa Sayyida Asma bint Abubakar. Huyu Sayyida Asma yuko na kakake anaitwa Muhammad ibn Abi Bakar. Wawili hawa, Muhammad ndo alokuwa akichunga kama kuzuga pale Mtume alipoingia kwenye pango kujificha. Huyu alikuwa akichunga chunga mbuzi kuangalia mazingira, na Sayyida Asma ndo alokuwa akipeleka chakula kwa siri.
Allah
Bwana Mtume alipotoka Maka kuhamia Madina, kukazuka kauli kwamba Mayahudi wamewaroga Waislamu, hatozaliwa tena mtoto wa kiume, hawatoshika mimba hizo na zikishikwa hazitozaliwa. Na kweli ikawa hivyo, kwa sababu ni wachawi. Namna na taswira na sura ile inavyokwenda, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza Waislamu wanawake zao wale tende ya ajwa watazaa. Sheikh Nasr, Sheikhani husni istiqbal inshallah bainahuma radhibuhuma. Karibu Sheikh Muhammad, karibuni sana. Tamam. Wale tende ya ajwa ambayo tende hii inapatikana katika mji wa Madina, Madinati Rasulillah. Walivyokula tende ya ajwa, wa mwanzo kuingia katika historia bi ausa abwabiha, kwa milango yake mipana, ni Sayyida Asma Anjabat, kashika mimba na akazaa. Tokea tuingie Madina, yeye ndo wa kwanza kuzaa mtoto wa kiume baada ya Waislamu kurogwa na Mayahudi.
Allah
Huyu mtoto alomzaa ni mjukuu wa Sayyidina Abubakar. Huyu mjukuu ni sahaba wa Mtume Muhammad, na baba yake huyu mjukuu pia ni sahaba wa Mtume, na huyo baba yake manake mpaka wakweze Sayyidina Abubakar wakweze ni masahaba wa Mtume, na huyo baba yake huyu mjukuu wa Sayyidina Abubakar ni katika ashara almubasharuna lahumul janna.
sallallahu alaihi wasallam. Mashaallah.
Mtoto alikuwa anaitwa Abdullah bin Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam alimuoa Sayyida Asma bint Abubakar. Mtoto Mtume alikuja akambeba Sayyidina Abdullah bin Zubair, alivyomshika akasema, hadha ibnu abi, huyu ni hodari wa kiimani kama babake Abdullah, kama babake Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam msimsahau, ni yule sahaba ambaye katika vita vya Uhud aling'oka meno yake matatu baada ya kung'oa kwa meno pete zilizoingia katika kichwa cha Mtume Muhammad.
Allah
Alikimhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Zubair ibn al-Awwam alikufa katika vita vya Al-Jamal. Sayyidina Zubair pamoja na Sayyidina Talha, wote hao ni katika ashara al-mubasharuna. Tukiwataja kwa moja, idh bayauhu tahta shajara Talha al-Fayyaz wal Hawari Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abdurrahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaida az-Zahidi az-Zahir.
Mashaallah.
Alafu anasema ridwanullahi alaihim ajmain. Hao ndo watu muhimu sana hao. Ukitaka kuiga, iga hao. Ukimshika mmoja tu umetoka. In tuti'uhum tahtadu, mkiwatii tu mmeongoka.
Allah.
Basi Mtume akambeba akasema, hadha ibnu abi. Na huyo Abdullahi ibn Zubair muhesabie ni katika wale abadila muhammasa, abadila watano msiwasahau, akiwemo Abdullahi bin Jabiri, Abdullahi ibn Umar, lakini sema na Abdullahi bin Zubair. Katika wale abadila watano, sifa yao ni sahaba ambao wameishi umri mrefu, wameishi sawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wake, na baada ya Mtume kuondoka wakaishi kipindi kirefu. Kwa hiyo ni walimu wazuri wa ummati Muhammad, tumesoma mengi kutoka kwao. Unamjua Abdullah bin Zubair wewe? Mmoja katika kibaru tabi'in, alikuwa fasila al-kalam, alikuwa ni bingwa wa historia, ni hiririyu. Siku anamuelezea Abdullah bin Zubair habari zake, mambo yake katika darsa kama hivi ninavyomuelezea ya Zubair ibn hivi, akawa anasimulia anasimulia, kumbe Abdullah bin Zubair mwenyewe yuko yule tabiina, anajua kesha kufa zamani sahaba wa Mtume. Akawa anaenda nukta tu nukta, anakuja Abdullah bin Zubair anamwambia, ah, kaka, kwa namna hii dini haitopotea maishani.
Mashaallah.
Akaambia, kwa nini? Huyu Abdullah bin Zubair ibn Lawam ndo mie uliokuwa ukinihadithia na mimi nikakaa darsa hapa unaelezea ghazwa tulizopigana jamban ala jambi na Mtume Muhammad. Yule tabiina asema, subhanallah, mzee, ningejua upo nisingesema. Nasoma soma kwa vitabu ya Allah sijui vimethubutu, nimechafua chafua historia. Abdullah bin Zubair akamwambia, mpaka nikakwambia kwa namna hii dini haitoondoka. Hata kuna mambo mengine niliyasahau nimefanya mwenyewe, wallahi umenikumbusha leo.
Allah.
Allah.
Sallu ala nabi.
Umenikumbusha leo.
Allahumma salli wa sallim ala.
Mtume akasema hadha ibnu abi Abdullah bin Zubair. Kisha Mtume akasema tufanye sherehe ya kuzaliwa Abdullah bin Zubair.
Allah.
Kwa hiyo sherehe kwa ajili ya mazazi ya kuzaliwa mtu haikatazwi, basi kwa Mtume itakuwa ni jambo mahabubun lililokuwa bora zaidi na lina ujira ndani yake. Na sisi Mtume ni khairun nas, kila unachojifakhiri nacho musabbib ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo tukamsherekee, lakini pia tukaeleze sifa zake, japo wenyewe asema min asabi al-umur, katika matatizo, an wasifu rajulul kamal, ni kumsifu mtu kamilifu. Yani Mtume ni kumsifu ambaye sifa zake zenyewe zimekamilika. Tena unamsifu kwa ndimi pungufu pungufu. Yani kwenda kumsifu Mtume ni jambo la umuhimu, lakini kuna kibarua kwenda kumsifu yule ambaye tayari sifa zake zishakamilika, pengine ukadogesha, kwa sababu hakuna cha kumkompea Mtume. Kwa sababu ukisema Mtume ni kama jua, lakini saa nyingine jua linazama, Sheikh. Ukisema Mtume ni kama mwezi, mwezi kuna kipindi unapotea. Ukisema Mtume ni kama baharu la sahila la, mara nyingine bahari inakauka. Utamkompea na nini Mtume Muhammad?
Allahumma salli wa sallim.
Lakini Waarabu wanasema man la yudraku kull la yutraku kull, lisilowezekana lote haliachwi lote. Kile ambacho tutakachoenda kukiweza kumzungumza Mtume, twendeni. Ile tu kuwasha moto katika vifua vyetu kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili ni jambo kubwa, kwa sababu Mtume mwenyewe ni kiumbe mkubwa sana.
Allahumma salli wa sallim.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kumpata sisi mtume maishani mwetu ni kheri, na sisi tuna wajibu kumpenda kwa sababu mtume kapendwa mpaka na jamaadati. Mtume sallallahu alaihi wasallama akitoa hutuba ya Ijumaa, baina khutbataini, kati ya hutuba zake mbili anakaa mpaka hadithi inasema anayekuambia mtume kana Rasulullah, mtume alikuwa amehutubu qaiman, akiwa amesimama, huyo kakudanganya. Mtume alikuwa akitoa hutuba kisha akikaa, kisha sasa pale alipokuwa akikaa alikuwa mtume anakalia kisiki cha mtende. Akaja mama mmoja akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, hakika mtoto wangu mimi ni najar, ni fundi seremala, na huyu mwanangu ni designer wa vitu vingi. Tunaona wasiokuwa Waislamu kwenye mimbari zao wanaweka makatiba, makaida, mutaka, masofa. Sasa na sisi tunataka tukutengenezee kiti speciali, hata ukikaa kinaonekana hichi kiti cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwa sababu hakatai zawadi, akakubali. Kile kisiki kikaanza kung'olewa na sahaba, kikalia mpaka kikasikika sauti. Hii ni jamaati. Nina nini mimi leo nang'olewa hapa, na wakati ilikuwa kazi yangu mimi ni kumstarehesha Mtume Muhammad akihutubu apumzike kwangu. Fadhila hizi na sharafa hii naipenda, leo mnaning'oa. Sahaba wakaogopa, akamwambia ya Rasulullah, kisiki kinalia, kisiki kinaona uchungu, kinaona huzuni, kisiki kinatoa machozi. Mtume alifanya nini? Akaja kwenye kile kisiki. Alipokuja kile kisiki akakibusu Mtume, akaambia la tahzan, usihuzunike, inshallah nakupa bishara utakuwa mtende wangu peponi.
Mashaallah.
Mapenzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukuliwa kutoka Maka, anaenda safari ya mbinguni, Isra wal Mi'raj. Anaanza kuondoka ndani ya msikiti, kuna Sakharatu Sharifa, kuna jiwe ndani ya Masjidul Aqsa, likaanza kuondoka na Mtume Muhammad mpaka likanyanyuka usawa wa msikiti, linataka kung'oa paa la msikiti Masjidul Aqsa. Farakaza Jibril kadamahu, Jibril akaliwekea nyayo lake, akaliambia innaka la tuda, wewe hujaalikwa, aloalikwa ni Mtume Muhammad. Yani hili jiwe mapenzi ya kuondoka na Mtume Muhammad limeshindwa kustahamili, likasikitika kurudishwa kwake, likaambiwa atarudi Muhammadi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Likarudi jiwe. Basi mpaka leo ukifika Masjid al-Aqsa halijatua moja kwa moja ardhini, limeweka space kidogo.
Allahu akbar.
Haya ni mapenzi, mapenzi makubwa. Mtizame Sayyidina Thauban alijificha pale Maka, akawa amekaa analia, we analia sana, analia sana. Mtume akamuuliza, ma yubekika ya fata, umekaa vichochoroni unalia nini? Ambia kwa sababu ya kukupenda Mtume, nakupenda kuliko kila kilichokuwa mbele yangu, hata waifu haoni ndani, nakupenda. Sasa ukinipenda ndo unalia? Ambia kwa sababu kuna vitu nimevifikiria, kuna uhai na umauti, na baada ya kufa kuna kwenda peponi. Sasa kama tutaenda peponi, wewe una daraja yako, mimi hapa peponi, hapa Madina nakuona, siwezi kukaa mpaka nije nikuone. Tukiingia peponi, upo kwa daraja yako, hiyo roho, hiyo pepo itakuwa ina raha gani kama sitokuona Mtume wa Allah? Mimi hicho ndo kinachoniliza, peponi nitawekwa wapi? Lengo ni kuone tu, si chengine. Mpaka ikashuka aya, waman yutii llaha warrasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wassiddiqina washuhada wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wanawachuoni asema yuridu Allahu an yutammina qalba abdahu, Mungu alikuwa ataka kumtuliza, ambia basi usiwe na huzuni tena, hutoniona peke yangu na wenzangu mitume, usiwe na wasiwasi. Kazana. Rabiatu bin Ka'ab, Mtume anamkuta nje usiku kakaa baridi, ambia ala tanam, haulali, huna pakulala? Ambia sina pakulala. Mtume ambia salma shita, kumbe sahaba yangu una umaskini kiasi hichi, natumia fursa hii hata mke wangu sijampa, sema unataka nini? Namwambia Allah sasa hivi na dua yangu itakuwa makubwa. Nikupe nini mwanangu? Angalia huruma za Mtume sasa.
Waza akasema, Mtume serious unaniambia hivyo? Ambia hii. Ambia basi mimi atamanna murafaqataka fil janna.
Allah.
Mtu anaambiwa aombe nyumba, aombe umaskini umtoke, kubwa aloliona, ambia naomba kuingia na wewe peponi
Allahu akbar.
siku ya kiyama, asiwe mkeo wala niandamane na wewe, ili kubwa. Mtume mwenyewe ambia, hilo kubwa kweli. Omba jengine, ambia la uridu illa dhaka, sina zaidi ya hili hili, sitaki jengine. Akaambia basi nisaidie kusali katika watu watakaoingia jamban ala jambi peponi na Mtume Muhammad. Msimsahau Rabi'atu bin Ka'b. Sisi sasa ndo tunapata subject kutoka kwao. Walikuwa na mapenzi hakikiyo ya uhakika na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi leo nini? Basi angalau tumwimbie Mtume, tumsifu Mtume, tuhangaike kwa ajili ya Mtume, tukusanyane pahala, tupike chakula kizuri kwa sababu ya mkusanyiko wa Mtume Muhammad. Hili ni jambo tukufu, ni jambo adhim kabisa. Nafikiri inshallah tutakuwa tayari na maulidi hizi au hafla hizi zisiishie tu mpaka kwa mialiko, hata kila mmoja kwa nafasi yake, iwe japo kila Alhamisi anatenga muda na familia yake, anaanza kuchukua zitabu za kutubu siyar, aanze kusomea familia yake historia ya Mtume, sifa za Mtume kuanzia alipozaliwa mpaka alipofia, mpaka uone watoto ndani wamemshiba Mtume.
Inshallah.
Ikiwa watamshiba Mtume, watakuwa watetezi wa Mtume,
Sallallahu alaihi wasallam.
watakuwa wanusuruji wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na itakuwa sababu watu watampenda Mtume sababu ya wao, sababu ya wao. Kwa hiyo Mtume kumpenda ni kitu muhimu sana, na daraja yake ni kubwa sana. Angalia Sayyidina Jibril na umalaika wake alikuwa akimpenda Mtume, lakini isitoshe tu Allah mwenyewe anampenda sana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume ni kimbilio ya wengi, ni kimbilio wa majini, ni kimbilio wa malaika, ni kimbilio wa kila kitu, ni kimbilio la binadamu wote, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hatukosei tukimfadhilisha, kwa sababu Allah kamfadhilisha dhidi ya mitume wengine wote. Allah amemfadhilisha sana. Allah apeleke sala na salamu juu ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kima cha chini kudhihirisha mapenzi yetu, tuombe Mungu atuwezeshe. Tusiangalie ukali wa maisha, hata kama ni kuuza tulivyokuwa navyo, lakini one day yes, tuende tukamzuru, tukamtembelee Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Usikubali tu Allah akaitoa roho yako ukajiona sina sina, wanaoenda matajiri. Hii ni ziara kubwa, siku ukikanyaga Madina, Maka, unaona si kitu kidogo, kwa sababu wale wenzetu mfano wakisimama Arafa ni sehemu ambayo alisimama Mtume, pengine hapo uliposimama wewe ndo aliposimama Mtume wa Allah. Mmoja kati ya wanachuoni siku ya kwanza alipoingia pale Madina pale, alivua viatu akawa anatembea peku peku. Akaulizwa kwa nini, asema hapa nimeambiwa Mtume wa Allah alipita, alitembea, pengine mguu wangu mmoja ukagusana na mguu wa Mtume Muhammad. Hizi ni shamra shamra na furaha za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni kiongozi wetu bora sana. Baada ya kuyasema hayo, Waislamu, tuangalie yanayopatikana katika Uislamu. Katika yanayopatikana katika Uislamu, Uislamu una kila kitu. Hakuna jambo utalipata nje ya Uislamu, na jambo lolote unaoliona la kidunia basi kupitia Uislamu liko bora zaidi kuliko, kuanzia system za uongozi, sawa, kuanzia system ya mahesabu, sayansi na teknolojia. Kila kitu kilichokuwa ndani ya Uislamu ni chapawa zaidi, na hata uhisi chochote. Kwa hiyo unatumia nguvu nyingi, na ndo maana sasa unakuta unatokwa na jasho. Ile jasho ina kwanza, sasa hivi tu nikuambie Sheikh, fanya kitendo utokwe na jasho, unaona mchezo? Nikwambie fanya squat, fanya push up utoke jasho, unaona kitu rahisi? Kutoka jasho si kitu rahisi, lakini pale inatoka isiokuwa na idadi. Ni kwamba akili inaghalibika, unapoteza.
Kwa hiyo mwili unafanya kazi kubwa sana. Basi kazi ya pale utaiona ndogo, lakini haina tofauti kwamba umekimbia mpaka Rozana mpaka Makukura umerudi. Umefanya kazi ngumu sana. Sasa damu ishaanza kwenda spidi na bado inatembea. Na ndio maana sasa utaona mtu yeyote akifanya jimai, kama ile jimai si ya wiziwizi, si ya kuiba, sawa? Basi pale pale hajui kalala saa ngapi. Si ndio hivyo jamani? Ule mchoko kishasinzia. Japo wataalamu wa afya anasema pia mtu ambaye baada ya jimai tu tayari anakoroma atapata tatizo la nguvu baadaye, ni katika athari zake. Lakini pia utamkuta mtu anakohoa, hakuhisi chochote na yale maradhi yote anaacha, lakini akishamaliza lile jambo anaanza kuugulia vinaanza kila kitu, anaanza kuumwa. Sasa pale mwili ulitaharak sana. Sasa ukienda muda ule kuoga ndani ya nusu saa mpaka dakika 45, hata ukiwa mi zamani shuleni, katika miongoni mwa vipaji vya shuleni nilikuwa mtu wa riadha wa kukimbia, nilikuwa nakimbia. Basi ule wakati wa kukimbia tukitaka kustopu tunakatazwa kukaa, bali unatakiwa ujichombeze, udansi kidogo kidogo, na tunakatazwa kutumia vitu baridi. Kuna mtoto alikuwa Uzaramuni, alitoka kucheza mpira, alipofika ndani kachukua maji kwenye friji kanywa. Malui, mtoto wa Malui. Hiki ni kisa waqiia, kimedhihiri. Alivyokunywa maji baridi kafa pale pale yule mtoto. Sasa katika brain, katika kichwa, mishipa inaenda spidi na moyo unapiga kweli kweli. Kwa hiyo ukichukua kilita cha maji ukamwagia kichwani, ndo maana unawasikia wale watu wengi kapata stroke chooni, si kwa sababu ya majini tu. Napeleleza vizuri, nani kapata stroke akiwa anajisaidia? Hayupo, ila alienda kuoga kadondoka. Sasa nikuongezee, niambie mtoto ambaye hajaoa hajaolewa kapata stroke chooni? Hayuko. Iktashafna bwana, tushavumbua zamani katika Uislamu, ila ni mtu mzima katoka na mke wake haja zake, kaingia toileti, alivyofika pale kajimwagia maji, hajui mwili umechukua tension gani. Basi alivyojimwagia moyo umepeleka damu kwa spidi, umeleta saktatu dimaghia, mishipa imepasuka. Moyo katika mashine zenye nguvu, moyo una nguvu kuliko mashine ile ya baskeli. Kama kuna kitu unaweza ukazuia, basi moyo ni zaidi ya hivyo. Yaani moyo una nguvu kuliko mashine hata ya kusaga, Sheikh. Kwa sababu unaweza ukamkamata mtu sehemu mpaka ukamvunja. Ule ni moyo ule. Ule ni moyo, moyo una power kubwa. Kwa hiyo moyo una uwezo wa kupeleka damu ikapasua sehemu, ikapasua kila kitu. Moyo ule. Sasa ule moyo lazima upate idrak, upate introduction, upigiwe hodi kwamba nataka niweke maji. Kwa hiyo Mtume akasema sasa ukifika pale na janaba zako zile usianze kufa hapo, anza kutawadha. Ukitawadha tu ile hisia, kwa sababu kote huku kuna sensa, mwili wote the body una sensa, una sense. Kwa hiyo mwili una sensa bwana. So unaona ukimgusa mwanamke kwa daladala, umemgusa na bega tu, lakini sensa zimeshapeleka kichwani, kichwani kushapeleka maumbile yanaanza kusisimka, sensa zile. Na ndio maana katika sensa za mwanadamu hili bodi lina sensa nyingi sana, na mwili ndio unaopata raha kuliko kiungo chochote. Ndio maana mzinzi hadi yake duniani ile ngozi yenye sensa nyingi ipigwe bakora au apigwe mawe, na ndio maana Allah ataunguza sana ngozi siku ya Kiyama.
Ya Allah, subhanallah.
Ule moto wake ala al-afida unakuja mpaka hapa ili ngozi ikamatwe. Una sensa nyingi sana. Sasa mtu akishaanza kutia maji hapa, kuna sensa ya jicho limetizama yale maji, linapiga picha, ile picha inapelekwa katika ubongo. Ubongo ndio control box. Baada ya pale ubongo unaanza kufungua zile urasha switch zake, inaenda mpaka katika taarifa ya moyo. Moyo unachaguliwa, e bwana, kuna baridi imeingia, umeiona hiyo? Anza kupunguza. Umeona? Sasa anaanza kutia, inakuja mdomoni, inapata taarifa hapo tumeenda mdomoni. Mara mtu anakuja usoni, anaanza mkono wa kulia. Basi kadri anavyojiwekea maji, ile Ile hali ya mwili unazidi kukaa vizuri. Tena sasa Mtume akasema usifanye mara moja, fanya mara tatu tatu. Umeona eh? Kisha mguu, kisha mguu. Tena ukishamaliza hapo sasa utaka uoge janaba. Mtume pia hapo hapa sema pamoja umepunguza, usipeleke maji kichwani, ndo hatari. Mwagia kwanza hapa kulia ambako hakuna moyo. Moyo upo huku kushoto, usianzie huku kushoto. Anza kulia tena, si mara moja, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hebu twende sasa kulia. Ukija kulia, moyo ulishapoa zamani. 1, 2, 3. Peleka kwenye control box. Ukifika hapa vuu, sasa nitakwambia. Ukichukua maji kama hujaanza process hizo, ukiweka kichwani umenielewa? Lakini ukiwa umeanza huku ile mhemko hamna. Sasa sayansi imeanza leo. Kwa nini msimfagilie Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwenda kinyume na suna kupata mitihani khalas. Sio watu wanasema sema suna tu, lakini suna zile hawazijui sasa. Hawazijui. Angalia jambo hili, wale mutallaqati, wale waloachika wale, mtu atakaa miezi mitatu. Hebu angalia falsafa hii. Angalia falsafa. Yamesemwa zamani bwana. Mtu ambaye mwanamke akiachwa akae miezi mitatu hana ruhusa ya kuingiliwa. Umeelewa vizuri eh? Mpaka miezi mitatu hii ifanye nini? Basi walokimbilia apale hekima tulikuwa tukiangalia mimba. Sasa hivi kuna darubini na hadubini. Naweza tukamjua huyu si mjamzito huyu, ndo aolewe. Mtume hakuangalia hivyo. Nitakupeni sayansi nyingine. Allah ndo razik, anaruzuku watu kwa sampuli mbalimbali. Mke na mume wakifanya tendo, katika ile usahati, ule uchafu unaotoka, kuna viumbe wanatengenezwa, kuna bakteria wanapatikana, na hawa wanaishi katika kuta za utupu wa mkeo. Nyie kila mkitenda lile tendo wanapata riziki, kila mkikutana kimwili riziki inapatikana. Angalia mambo makubwa haya. Alafu kila mtu ana damu yake, kwa hiyo anatoa bakteria wake wasiofanana na mwingine. Sasa kipindi huyu mwanamke, ndo maana ukaambiwa la taqrabu zina innaha fahishatan. Unajua kwa nini imeitwa uchafu? Ni hapa sasa, kwa sababu mwingine akiingia kile kitendo fulani, anaingia pale naye anatoa bakteria wake. Akitoa bakteria wake hawafanani na wale waliokuwepo pale. Unaanza ugomvi na vita, wale wageni wanashambuliwa, pa kukimbilia hawapaoni, wanakimbilia sehemu si sahihi, wanaenda kutoboa matundu katika kuta za uke wa mkeo. Inatokea maradhi ya kisonono, maradhi ya kaswende, maradhi ya zinaa, yanatokea majanga, ndio maana ikaitwa fahisha, zinaa. Lakini kama huyu mwanamke kaachika, alafu mwenye mke wake asimuingilie mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wale wadudu watakuwa ule uchafu haupatikani, hawali. Mwisho wa siku wanakufa mmoja baada. Wakishakufa, akienda mwingine pale kutenda lile tendo, anatengeneza wadudu wapya wake, hakuna madhara. Na nikuambie sasa, Uislamu unatisha Sheikh Fadhili. Ndo maana mwanaume anaruhusiwa kuwa na wake wanne, mwanamke haruhusiwi kuwa na wanaume hata wawili, kwa sababu mwanaume ndo anayezalisha wale wadudu pale. Alafu anakaa kwa mwanamke. Ingekuwa mwanamke naye anaolewa na wanaume wawili, tungeumizana wote, tungeuma. Ili nalo hamjamuona muujiza wa Allah, kwa sababu mke wangu wa kwanza wadudu wangu, mke wangu wa pili wadudu wangu, mke wangu wa tatu wadudu wangu, mke wangu wa nne wadudu wangu. Sasa kila ukienda pale hakuna madhara, ni mimi. Kila ninapoingia ni mimi, grupu O mfano wake. Ameshafahamu, yeye anapokea. Kwa hiyo yule mwanamke kwa sababu haleti wale bakteria, siwezi kuchukua bakteria wake nimpelekee mwanamke mwingine. Sasa mwanaume ndo anakuja nao. Sasa mi nimeweka grupu O, mwingine grupu A akaja kuleta, itakuwaje mwanamke mmoja tumshambulie pamoja? Acheni zinaa, usione mke wa mtu mtamu, maradhi hayo,
Allahu akbar.
maradhi. Na usiniambie kinga, usiniambie vitu kama hivi. Sitaki tu kuingilia hapo, lakini Kuna hao wadudu wengine hatari pia, tuombe salama ya Mungu. Kwa mfano salama zile baadhi, lile tundu lake ni 0.08 na kati huyu mdudu wa ukimwi ni 0.05. Huoni hiyo ni hatari. Kuchepuka hakufai, majanga hayaishi, na kuna zaidi ya hayo. Kuna zaidi ya hayo. Mwenyezi Mungu atuepushie na zinaa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, unajua nikwambieni, wanawake hawa, mwanamke ana mishipa mingi, binadamu ana mishipa 180, mwanamke ana mishipa mikubwa miwili, imetoka katika matiti yake imeenda mpaka katika uke wake. Ndio maana katika kumwandaa mwanamke, mtu akicheza na kile kifua chake, ile inashusha maji, lakini mbali ya maji, pale katika mlango wake wa uke wako bakteria walinzi. Akiingia sisimizi kule, Allah kaeka acid, anakufa. Akiingia mdudu wa ajabu ajabu anakufa kule. Umeelewa vizuri? Wale walinzi ni wa kulinda mlango wake, lakini mbali ya ulinzi ule pia pale wanamsababishia kupata ladha ya jambo hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfundisha mwanamke jinsi ya kujisafisha, almisku au la laha, aweke miski, almau tahuru, asafishe na maji. Lakini mwanamke anachukua sabuni kali zenye chemical anajisafisha kule, wale wa bakteria wake anawaua, kunakosa ulinzi, alafu anakosa hamu ya tendo. Ndio maana kuna mwanamke akamwambia, ami hata mwaka yote haya Mtume kishayaona, mnataka nini tena? Kwa hiyo Uislamu katika mambo mengi umeingia sana. Ukitaka elimu yoyote njoo ndani ya Uislamu. Uislamu ni neema ya hali ya juu. Na mbali ya yote, Uislamu pia sekta ya afya, al-afya. Uislamu katika afya tuko mstari wa mbele. Tuko mstari wa mbele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotupenda kajalia kila Muislamu ni daktari. Kila Muislamu ni dokta, ostake mwenyewe. Kila Muislamu hanyanyaswi na maradhi. Mtume kuna dawa hata hajaziona ziko China kazitaja kabla hajafa. Kaeleza mambo mengi Mtume. Mtume kaeleza amwalovera, jitibuni na vyeusi viwili. Mtume kaeleza zanjabila, alaikum bishifa aini. Mtume kaeleza habat sauda. Wataalamu wa kidunia wasema ile punji nyeusi ile ya Somalia, habat sauda, inatibu maradhi 70. Inatibu maradhi baridi, sio maradhi moto. Mtume anatuambia inatibu maradhi yote. Mtume katoa ufafanuzi wa maziwa. Mtume kaeleza asali. Yani mtu anakuja anaambia Mtume, ya Rasulullah, inna batna akhi bihi waj'a, tumbo la ndugu yangu linamuma. Hebu angalia taaluma ya asali. Mtume akamwambia sqihi asalan, kampe kijiko cha asali. Bwana akaenda kulambishwa asali. Ambia vipi? Ambia wallahi la zala bihi waja, ndio limezidi. Ambia ya Rasulullah linamuma. Mtume mbebe sqihi asalan thania, mpe kijiko cha pili. Vipi? Ambia ya Rasulullah zala bihi waja. Mtume akamwambia unasemaje? Ambia bado alivyoongeza kijiko cha pili ndio limezidi. Mtume alisema hivi, sadaqallahu alazim wa kadhaba batnu akhika skihi asalan thalithan. Sadaqallahu alazim, Mwenyezi Mungu kasema ukweli na tumbo la ndugu yako linatudanganya, muongeze kijiko cha tatu cha asali. Alivyokunywa kijiko cha tatu cha asali akapoa. Nini hikma yake? Wanasema nyumba ya Muislamu isiyokuwa na asali, inna lillahi. Asali kwa sisi watengeneza dawa ndo master wa dawa, bali asali ni mchanganyiko wa miti zaidi ya milioni 10 duniani. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki fi subulu rabbiki dhulula. Kila ndo ile fatwa ilikujaga. Mtu mmoja alikuwa akiuliza asali, jamani nyuki kaenda kutengeza asali kwenye fuvu la nguruwe.
Sasa ile asali itakuwa halali au haramu? Najua jibu lake. Jibu lake, asali kwenda kutengeneza, nyuki kwenda kutengeneza asali kwa fuvu la nguruwe haliwezekani, kwa sababu nyuki kila anachokifanya ni wahai. Wa auha rabbuka ila nahl, kamwambia nyumba zako ziwe katika majabali, ilianzia hapo. Kwa hiyo wanasema a'la al-asal, yani asali zina first class, zina second, zina third. Anasema asali ya mwanzo power kabisa ni ile ambayo ipo katika majabali. Unajua unaipata wapi hiyo? Yemen, shekhe, kuna asali dunia nzima hakuna. Kuna asali hii hapa kikopo kama hichi unaweza ukachanganya ndoo 50 asali hii. Asali namba 1 kwenye majabali. Asali namba 2 iliyotajwa katika miti. Namba 3 klasi ya chini ni ile musakhara, kilimo cha asali, ile mizinga tunaotengeneza sisi binadamu. Allah asema yakhruju min butuniha, itatoka katika tumbo la nyuki. Hapa Sayyidina Ali kaeleza na wanachuoni wameeleza. Nyuki ana faida nyingi. Asema lile denda lake ndo nguo tunazovaa na kinyesi chake ndo asali yetu. Na hapa kuna baadhi ya wanazuoni kwamba asali inatoka kwa mbele kwa nyuki, mwingine kwa nyuma. Ile asali ile. Na ile asali anasema yakhruju min butuniha sharabun, ni kinywaji, alafu mukhtalifun alwanuhu. Ile asali ina rangi tofauti. Kuna asali kama maziwa kabisa, kuna asali ya nyuki wadogo, kuna asali ya nyuki wakubwa. Asali iko tofauti, na ili uijue hii ni asali kweli, nakupa kipimo. Asali ikiwa ni asali kweli, ukichukua karatasi ukiimiminia hailoi, hailoi kabisa. Ukiitia njiti ya kibiriti ukiweka kama ni asali kweli, inawaka asali. Ila asali haikubaliani na cholesterol na mafuta machafu mwilini. Kwa hiyo ukiila mwanzo asali ikikutana na zile masmuma, mada saa zote zinaanza kukamuliwa, zinatolewa zote zile. Sasa ukinywa na unaona kama inauma, usiogope. Yani wewe ukiwa mgonjwa ukila asali unaumwa, basi wewe una maradhi mengi sana. Kwa hiyo ukishakunywa, ukiona unaumwa ongeza. Ukiona unakula asali uumwi, we mzima. Na ushahidi wake ukienda kutabawal, ukienda kukojoa, utaona ule uchafu unatoka kwa njia ya asali. Asali inatibu mambo mengi sana. Inatibu kiungulia asali, lakini asali inatibu upara, lakini asali inaondosha tatizo kabisa la ugumba, lakini asali inasababisha damu kwenda spidi katika mwili. Lakini asali kwa wale watu wanaofanyiwa operation, kwa mfano prostate cancer, mtu kwenye korodani, zile korodani zinatolewa zile, pale hapakai hivi hivi, lazima paje nyama. Basi kuna mtu ampata ajali, anakatwa labda kiungo fulani ili awekewe nyama, basi pahala pakiwekwa asali, baada ya muda inakuwa nyama.
Allah.
Na mtu yoyote mwenye kovu akipaka asali, lile kovu kama la bodaboda alikai, linaondoka. Kwa hiyo asali ni chakula. Asali ni dawa ya mambo mengi sana. Watu waliokosa uzazi watumie asali, lakini pia tendo la ndoa lilivyo, ili ufanye tendo we mwanaume, kuna pipe mbili, go and return. Yani tendo la ndoa ni spidi ya damu. Asali inaongeza damu, lakini asali ile damu inaichangamsha, inaipeleka spidi kiasi ambacho mtu anayetumia tumia sana asali na vitu kama nyama ya mbuzi, basi katika tendo ule mshipa wake wa go unafungua damu kwa spidi, alafu inakuja valve ina off, ina turn off. Valve ya return inaziba, kile kiungo cha uzazi kinasimama kiasi ambacho anaweza akambaka mtu akamuua muda huo huo. Ile ni power ya damu. Kwa hiyo maisha yako unavyokosa asali, unakosaje asali? Asali imepata nafasi ya kusimuliwa ndani ya Qur'ani. Ukoo wenu mzima wote haujasimuliwa ndani ya Qur'ani, lakini heshima ya asali imetajwa pale. Lakini Mtume sallallahu kaitaja asali. Angalia Sayyida Hajira alayha salam, Yule Malikun Jabbar alotaka kumfanyia machafu alimpa hadia, alimpa gifti, zawadi, na si moja. Saida Sara miongoni mwa zawadi aliopewa pale Masri, alipewa jaria, mfanyakazi ambayo ni Saida Hajira, akapewa maziwa na kibuyu cha asali. Asali, asali. Ama tukija kwe tangawizi, Sheikh, tangawizi inatibu maradhi 40 mwilini. Tangawizi, jinja, zanjabili ni tiba ya saratani zote, kensa ya damu, kensa ya macho, kensa ya ngirimaji, kensa sijui ya nini. Asali na tangawizi. Lakini tangawizi ukimixi na asali, alaikum bishifaain al-asal wa zanjabil, ukizimixi kwa pamoja pia ni tiba ya wale wenye matatizo ya kuhifadhi kumbukumbu. Hii ni tiba yake kubwa sana. Lakini asali, tangawizi inatoa sumu. Ndio maana tumefundishwa hata nyama, mwambie mkeo apike na tangawizi. Anapikaje nyama bila tangawizi? Nyama ina vijongoo ile. Tangawizi hizi ni ishu za Kiislamu. Tumeelezwa mambo mengi, tumeelezwa sanamaki, tumeelezwa majani kadha kadha, tumeelezwa mengi. Kwa hiyo nataka kuufagilia Uislamu kwamba Uislamu bwana hata kwenye tiba ni wenyewe kabisa. Alhamdulillah, tumeshafahamu.
Naam.
Tumefahamu baadhi ya mimea tunaitumia, na hapa nitakuonesheni baadhi ya mimea ambayo ni makhalutu imechanganywa, utashangaa. Kwa mfano leo kuna tatizo hili na basi tu, lakini naweka akiba, lakini kuna tatizo la uzazi. Jamani, wacheni nikwambieni kitu kimoja. Yaani katika Uislamu tatizo si uzazi. Alafu niwaambie watu wasipate tabu na tartibul hamli, uzazi wa mpango, wawaone mashehe wanao uzazi wa mpango, kuweka distance ya watoto, kwa sababu Uislamu kwanza kukosa kizazi bila sababu za msingi katika Uislamu wetu hilo hakuna, bali katika Uislamu unachagua, nataka twins, nataka mapacha. Hizi ni elimu tu, lakini pia nataka mtoto wa kiume, nataka mtoto wa kike, na haya yote yameelezwa na watu wema wameyafanya. Acha watu wema mbali, mimi bwana, mimi uzazi wangu wa ajabu kabisa. Mke wangu alikuwa haamini, nikamwambia shauri yako. Siku hiyo namwambia leo inshallah tunatawakal, leo Hassan taka ushike mimba leo. Ah, wewe Mungu? Nikamwambia mimi si Mungu, mimi mja wa Mungu bwana. Lakini leo natawakal na inshallah imemea. Tena nakumalizia mtoto wa kiume. Nikapata mtoto wa kwanza anaitwa Shureim, kabla hajatoka tumboni wallahi nikampa jina, nikamwambia yule msomaji wa Saudia yule, japo Shureim jina lake la kiukoo, pengine ya majina watu wakubwa, akaja kusoma Qur'an. Na nashukuru sasa hivi yupo tahfidhi, anaendelea kuhifadhi, bado hajamaliza. Allah muhifadhi waraahu, na amchunge. Basi alivyozaliwa, jina la mtoto nikamwambia kabla hajazaliwa si nishakupa jina lake, unaniuliza nini? Si nilikwambia mtoto wa kiume? Unajua aliniambia nyie madarueshi nyie. Baadaye yuko na mtoto mdogo. We mtoto, nikamwambia usiwe na wasiwasi, hakuna mimba hapa, mnyonyeshe mtoto, afya tu. Siku zingine naambia leo bana tunatawakal tena sasa mtoto wa kike, na nampa jina Thuwaiba. Wallahi kazaliwa mtoto, kaja mtoto wa kike. Nikamwambia nilisema sijasema jina lake, nilishakupa tokea zamani. Basi akawa na yakini. Siku nyingine akanifuata yeye, akaambia Bashirem, tutawakal sasa. Nikamwambia haya, na tutawakal sasa. Mtoto gani? Nikamwambia sema wewe, twende vile vile. Nikamwambia basi tafuta jina, tuanze tena wa kiume, muite Sudais. Amekuja Sudais. Wewe si unajifanya darwesh. Akaja Sudais.
Umeona? Sasa baadaye anaanza kunisumbua na mdogo wangu naye alikuwa akiomba. Kaambia waje kwa shekhe, hakuna wasiwasi. Baadaye tukakambia vipi tutawakal? Nikamwambia tutawakal kwa Allah. Allah tunaye, huu ndio Uislamu wetu. Sasa tutawakal, tutawakal. Sasa nikamwambia hakuna cha sasa. Si ashakuja Sudaisi, aje dada yake sasa. Kuchanganya muhimu sana. Basi nikamwambia haya, tutafute jina. Nikamwambia tumuite shoga yake Sayyida Khadijatul Kubra, Nafisa. Akazaliwa mtoto wa nne anaitwa Nafisa.
Inshallah.
Lakini tumeshatawakal tena.
Oh, mashallah.
Tumeshatawakal tena. Akanambia da, ingekuwa pacha. Akamwambia afya yako utaweza? Utaweza? Ila nilichodhamiria surprise yangu. Lakini ni kwamba Uislamu ndo ulivyo, acheni kupiga kelele. Ni kukaa chini tu taratibu. Kwa hiyo Waislamu wana mambo mengi, wana mikoba. Mimi nikuulizeni kitu kimoja. Wafikiri hao kina Imamu Shafi walikuwa wanasoma nini miaka yote? Huyu shekhe wa kileo tu ili aitwe shekhe miaka 30 40 afute. Tunao mashekhe wetu kule Zaharau wale wamezeeka kielimu. Wewe ukijiuliza ufikiri wamesoma nini? Babu maja khalas. Wewe vipi wewe? Wanasoma vitu vingi. Alikuwa akisema Sheikh Amrani Kimiremire, Mwenyezi Mungu amnawirishie kaburi lake. Anasema kabla hatujaenda Saudi Arabia kusoma haya mambo ya sayansi ya anga tulianza kusomeshwa na Sheikh Muhammad Ayubu. Nikumalizie ni kitu chengine cha ajabu. Nilipata habari kuona Sheikh Fundi hapo. Sheikh Fundi wiki iliyopita alikuja hapa kijana wake, mtoto wake mkubwa, tulipiga naye thari hapa. Anasema yule Sheikh Fundi mkewe mdogo alikuja, mimi ni Myemeni, kakutana na mimi. Anasema Shekhe, yule mama alinieleza hivi, wallahi wala simzushi. Aliniambia Shekhe Fundi bwana alinitajia mpaka tarehe yake ya kufa na siku yake. Hilo dogo, lakini kubwa akasema kuna mambo ya mipaka na historia. Ilitokea vurugu Iraq, mambo ya kiutawala ya kiserikali. Sasa yale mambo yanahitaji historia, kule wakashindwa kuweka sawa yale mambo, wakakumbuka katika wanazuoni waliosomea vitu hivyo vya kidunia na vya kinchi, kuna kichwa kimoja katika chuo kilichotoka nje, ni yule Shekhe Fundi anapatikana Tanzania. Basi nchi ya nje ikaja kumchukua mwanachuoni ili kuondosha mzozo, akaenda kutoa mahesabu, mambo yakakaa sawa. Mwafrika enda Uarabuni. Asema ndo ikawa sababu akawa anatajika katika radio Sauti Zanzibar, akawa ndo wakamjua Sheikh Fundi, Sheikh Fundi. La mwisho, kuna wamama fulani, wale wamama wamechanganya watoto. Basi kila mmoja anamgombania mtoto wa kiume, hawamtaki wa kike. Huyu nimezaa mimi, wewe nimezaa. Sasa hakuna cha kupima DNA, baba zao hawapo pale. Sasa madokta wakaingiwa na simanzi, tunafanyaje tujue huyu ni mtoto wa huyu, mtoto wa huyu? Wakasema hii kesi itaisha, waiteni mashehe. Wakija tu mashehe hapa, khalas. Basi akaja shehe mmoja akasema, tatizo nini mnapiga kelele? Ambia shekhe, tunataka kujua mtoto sahihi wa nani? Kuna watoto wawili wa kike wa kiume, na wote ni wazazi, tufanye nini? Mashehe wa zamani na hata wa leo, ilikuwa mambo yote yakiharibika mtaani wanakimbiliwa mashehe, so mashehe wanajua kila kitu. Wesi utakuwa shehena tu, mke wako eti wewe unajiita shehe, anaumwa kiuno tu, hijama hujui, we chuku hujui, na kila siku unasoma kisa cha Isra wal Miraj, mtume akihusiwa. Sasa wewe unajua nini? Tukimbilie kwa nani sisi? Shekhe, usiogope kuitwa mganga. Haniambie mwanachuoni gani ajawa mganga, yuko wapi? Lini Imamu Shafi kaenda kupigwa sindano anaumwa malaria? Hizo homa zenyewe zinamjua. Ushekhe ndio huo sasa. Lazima tukipata shida tukienda kwa shekhe tunamaliza kila kitu. Basi Shekhe yule utata umetokea. Alipofika pale shekhe akasema, jamani nyie wanawake shikeni hizi glasses, mnaona zinalingana. Wewe nikamulie mafuta mpaka yajae, nikamulie maziwa yako mpaka yajae. Yule mwingine nikamulie maziwa yako mpaka yajae. Kila mmoja glasi yake aandike jina lake. Wewe unaitwa Amina, wewe unaitwa Aisha. Haya, ya Aisha ni haya, ya Amina ni haya. Aleteni mizani. Akayapima yale maziwa. Alivyoyapima, glasi moja ikaonekana inamnyanyua mwenzie, akabadilisha. Kuweka inazidi kunyanyua tu. Akasema maziwa ya Amina mazito kuliko ya Aisha. Huyu Amina huyu, huyo mtoto wa kiume wake mpeni. Watu wa vipi Sheikh? Ambia Allah kasema arrijalu qawwamuna ala nisa, khalas. Wanaume wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo mwanamke ni dhaifu, ni hafifu, mpeni maziwa. Zala ikhtilaf. Sheikh ashamaliza mjadala, yamekwisha, yamekwisha. Wewe ufikiri ushekhe ni kizungu kingi, ni zile zile asili zetu. Old is gold, cha zamani ndiyo cha thamani. Kuna tatizo hili nalo ni shetani, nitalitaja. Kukojoa kitandani. Maradhi ya kukojoa kitandani, wanaokojoa kitandani anaona kabisa ameenda bafuni, kojoa pale, unakuta anakojoa. Na mpaka watu wazima wanakojoa na wanahuzunika, wanasikitika kweli kweli. Hela zenyewe hakuna, we bibi mzima unamaliza pampers kila siku. Watu wengine wana maskini, hasa hizi pande za Zanzibar, maskini mabinti wengi wameachwa kwa sababu ni mrembo kikojozi. Yule mke kabla hujampata tu ule uzuri wake, bwana huyu ana tatizo kikojozi. Amna, mtu mmoja alikuja kulalamikia, ah, bwana shekhe, mimi huyu mke namuacha bwana. Nikamwambia unamwachia nini? Shekhe, juzi mimi kazi yangu kuchajisha simu, nimepewa simu za watu tatu zimekaa kitandani, kazikojolea mkojo wa mtu mzima, si unajua zimekufa zote. Mtihani. Na asikufiche mtu, mkojo wa mtu mzima una harufu hatari. Alafu mnajua mkojo ni sumu, hasa ukiwa wa mwanamke. Unaona mkojo wa mtoto wa kiume yurashu baulul ghulam, mtoto akiwa unarashia, lakini mtoto wa kike fua hiyo nguo. Mkojo ni sumu mbaya sana, hasa wa mwanamke mzito. Sasa unamkuta kila ukilala kakojoa. Acha mkojo tu, ingia choo cha wanafunzi kisichokuwa na ustaarabu, wale watoto wadogo tu, kichwa mpaka kinakuuma harufu zake zilivyokuwa kali. Pita sehemu mpaka pameandikwa marufuku kukojoa, na ukipita pananuka mikojo hatari. Sasa ile mikojo ndio inakuwa kwenye godoro lako kila leo. Unaona mchezo? Na unajua mtu mzima anaweza akakojoa lita nzima, lita nzima. Umeshafahamu vizuri? Lita nzima. Pamoja na dua zinahitajika. Pamoja na dua. Hata kulala uchi si Uislamu. Silalelale vibaya. Mtu mmoja alikuwa anaota ndoto, ana fuko la pesa amelibeba. Sasa zile pesa zikaanza kuchanika chini, akaanza kuzikamata, maanake zinamwagika. Kumbe si pesa, kalala uchi ni makalio yake yanazi kulala uchi. Sasa kukojoa ni tatizo. Ikiwa ni tatizo, da, tena kuna dawa moja bwana ya kifafa hiyo ya kutaja tu, da, ule ubeti nimeusahau. Yaani unafanya hivi afu unautaja siku nyingine. Sasa hii ya kikojozi, kwa sababu nimeongea maneno mengi, ningekutajia ya majina, lakini chukua hii inywe. Nashukuru mtu wangu wa karibu mmoja katika familia nilizooa alinitolea mmoja shemeji yangu shukurani. Alikuwa na binti yake anasumbuliwa na tatizo la kukojoa, kisha kwa mwari. Sema lile tatizo ndo lishaisha. Hapo mtoto kashachapwa kweli kweli, imekwisha. Hizi ni dawa za Kiislamu. Moja. Dawa ya pili nazitaja zote hapa hapa, tunamalizana. Uzazi. Uzazi jamani, wale waliokosa uzazi. Dawa ya pili inachanganya pamoja na vimbe. Huu uzazi huu, wanawake maskini wasiokuwa na kizazi. Mtu huu mwaka wa 6 au mwaka wa 7 watu hawana kizazi. Hii hapa ya pili hii.
Lakini pia kwa upande wa kina baba waliokosa uzazi, wakina baba matasa wagumba, basi watumie pia vile vile dawa hizi zitawasaidia mno. Lakini pia dawa ya mwisho leo tuna uvivu kutaja dawa, ni dawa ya unene, ile ukubwa. Unene na uzito ukizidi unaleta stroke, unene ukizidi unapoteza maarifa katika tendo la jimai. Lakini dawa ya mwisho mimi naipenda, watu waliopoza na watu wa kawaida, hii inaitwa Jawarihia. Ni dawa kwanza inanukia vizuri, alafu pote panapouma we chua tu hivi. Yani angalia sasa Waislamu, kijidawa kama hiki. Kwanza hichi unavyokiona kinaweza kutumia hata watu 20. Hichi kidawa hichi kwa maumivu hasa wazee nini, yani kinasaidia sana goti, kiuno, mara nyingine unaumwa tu. Hichi kidawa tu hichi unashindwa hichi kukitengeneza, na wakati ni dawa safi. Najua ukiitumia hii dawa utashukuru. Maana ukiumwa na kichwa tu unafanya hivi, kifua unasugua tu hivi, mgongo, kiuno unaweka. Yani wewe mwenyewe ukitumia hii dawa hata hujaulizwa unazo bwana ile dawa. Bwana ile dawa shilingi ngapi? Si ulinunua mara ya kwanza unajua shilingi ngapi? Naweza ikapatikana nikija. Tena mtu anakuja na picha yake. Ile iliyoandikwa sijui Juiria, sio Juiria bwana, Jawarihia. Yani mtu anakuambia da, ile dawa safi sana ile shekhe. Mnanunua wapi dawa zile? Nchi gani zinatoka? Hapa hapa zinatoka katika maarifa ya Mtume Muhammad. Sasa leo Waislamu mpaka tunauziana dawa, si ujanja, ni kuchelewa. Lakini Waislamu wote kila mmoja itakiwa awe mfamasia. Itakiwa mambo mnayofanya fanya hivi ushajitibu. Sasa kwa sababu ni wavivu, basi wacha tutengeneze sisi na sisi tutapata kula, tutapata sadaka zenu. Ufikiri katika choni, ufikiri hutopata bure sasa. Make mvivu. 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 Nafikiri tumeelewana vizuri. Watu huondoka na la mwisho, la mwanzo usahau. La mwanzo, Sheikh Omar ametukaribisha maulidi yake. Ametukaribisha maulidi yake. Twendeni katika hadhara ile ya Mtume Muhammad. Baada ya kuyasema hayo, wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namba zetu zinapita hapo inshallah.